Huyu hapa yeye anaitwa Esma Platnumz, ni kama haamini hivi kumwona Omari Nyembo Ommy Dimpoz kwenye familia, and you know that pia moja kati ya habari njema sasa hivi ni Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kuwa pamoja. Siku ya jana dadake na Diamond Platnumz alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana, ile kubwa zaidi pia ameshare mpaka kwenye Instagram account yake kile kinachompa raha zaidi baada ya kumwona Ommy Dimpoz pamoja na kakake Diamond Platnumz wamemaliza zile tofauti walizokuwa nazo miaka kadhaa iliyopita. Hivi ndivyo watoto wa kiume tunavyotakiwa kuishi bana, sijui kama unanielewa. Pia Diamond Platnumz kama utamfuatilia vizuri kwa sasa hivi ni kama jamaa fulani hivi ambaye sasa hivi anatamani kumaliza tofauti zake zote. Yani kama kuna msanii yeye haendi naye poa, yani kama anahitaji kwenda naye sawa tu. That's why pia juzi kama ulimsikiliza vizuri, kuna time alisema anatamani kumuona Konde Boy Wasafi Festival, lakini anatamani kumuona King Kiba Wasafi Festival, na hii si mara moja amezungumza hivyo kwa Ali Kiba, ila kwa Harmonize ilikuwa mara ya kwanza, lakini Harmonize alikuja kukanusha kwamba mimi nawaambia hivi, Mtwara siji huko, siwezi kuja, so mtajijua wenyewe kama mtaenda kumjazia huo ukumbi wake, hiyo uwanja wake au vipi. Lakini baadaye Baba Levo alikuja kusema sasa ngoja tukuchane hamo, wewe si auji, lakini ule uwanja si tunaujaza wenyewe. Baadaye tukaona Konde amekuja kuconfirm baada ya kusema amelewa, akasema Mtwara mimi nitakuwepo pale, ila Baba Levo ameendelea kushikilia pale pale, anamwambia wewe endelea na vita zako na watoto wa kike kwa maana ya kina Kajala, alafu tuache sisi tukajaze, wewe si uwezi Konde. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bana, na hii inaleta raha kidogo, japo kwa Ommy imewezekana kumaliza tofauti zao kutokana na kwamba nafikiri pia hawana hata ushindani huo yeye na Diamond Platnumz kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Na ukizingatia pia si kwamba Ommy sasa hivi ni msanii ambaye yuko moto sana, eti asipokuwepo Wasafi Festival kuna kitu kitaharibika, no, ila Diamond Platnumz anakumbuka mengi yeye na Ommy ambayo waliwahi kuyafanya. Moja kati ya jambo gumu na kubwa ambalo tunalikumbuka kwenye vita ya bwana Omari Nyembo pamoja na bwana Lukuga wanamuita hivyo Diamond Platnumz, ni yale matusi makubwa waliyoyaporomosha kupitia kwenye media kutokea pale Clouds kama sikosei kitambo hiyo bana. Diamond Platnumz aliongea maneno fulani mazito sana, Ommy pia aliongea maneno mazito sana. Sitaki kuyazungumzia tena hayo cause ni kama tunarudisha vitu vilivyopita nyuma na wakati watu wame move on, na hiki ndo kitu ambacho amekizungumza pia dadake na Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Bado kwa upande wa Mama D, Mama Dangote hajafunguka furaha yake kumwona Ommy na Diamond Platnumz wamerudisha mapenzi yao ya zamani, furaha imetawala, wako poa na mambo mengine yanaenda fresh, yani mitikasi iko bomba ile bomba kabisa. Huu ni ujumbe kutoka kwa dadake Diamond Platnumz, yanaitwa Esma Platnumz. Wish kama kwenye jumbe za watu wengi nimeona mnapongeza sana, lakini wengi mnakumbusha eti kipindi hiyo bana. Bana, wengi mnakumbusha sana yale matusi mazito walioshushiana wa ndugu zetu bana, alikuwa mazito kweli. Though yanakuwaga na dosari hata mkija kumaliza tofauti zenu, kuna watu wanakuwa wanakumbushia. Ni kama sasa hivi tu ambapo unaona kwenye comments watu wanakuwa wanaandika. So kubwa zaidi vinavyotokea vitu kama hivi kwa ndugu zangu artist, huwa anazungumza mara nyingi sana, sijui kama tunaelewana, lakini hasa kwetu sisi wengine pia ambao tuko pembeni, vitu vya kujifunza hata unapozinguana na washikaji na watu wengine I don't know, kwa sababu pia licha njia nzuri ya kupunguza hasira zako ni kuhakikisha unamtukana adui yako tusi zito linaloweza kumtoa kwenye reli, ndio uweze kukaa sawa. Lakini tujifunze pia maneno ya kutoa, hasa kuyatumia kwenye mitandao. Ni kama leo Ommy anapokuwa na Diamond Platnumz, ukijumlisha maneno aliyowahi kuzungumza mwanzo kwa kauli aliyotoa Diamond, anamaanisha pia kwamba leo naona watu wanakumbusha kwamba ni Nte wako kwenye stage, anawahi kuzungumza na Mama Dangote, kidogo inakuwa ngumu kati ya Ommy pamoja na Mama Dangote wao kushow love pamoja, au Mama Dangote kumposti Ommy kwa kumpongeza yeye na bwana Diamond Platnumz kumaliza tofauti zao, kwa kuwa Ommy Ama kuzungumza maneno fulani ambayo hayakukaa poa. That's why pia mimi nimesema siwezi kuyarudia kwa kuwa ni tumeamua ku move on, so acha iende hivyo, au vipi mabinamu zangu? Hii ni Hot Chamber bana. I believe pia umeenjoy kuona wanaitwa wamepatana kama dada yake Diamond Platnumz alivyo show love, alivyofurahi, alivyoenjoy kumwona bwana Omari Nyembo akiwa amemaliza tofauti yeye na kaka yake. Kwenye Instagram account ya Esma Platnumz ameposti hii video clip akiwa anachukua video kwenye Wasafi Festival kupitia kwenye TV yake, ambapo ilikuwa inatambulishwa wasanii rasmi watakao perform msimu hapa wa 2023 na 4 wa Wasafi Festival, na akawa ameandika pia pale furaha yake akiwa anapiga kelele za kutosha, anasema Ommy kama Ommy, lakini Dimpoz haya tugange yajayo, au vipi bwana? Huyo ni dada mtu, hizo kelele zake alizokuwa anazipiga Esma, noma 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 sana. Nikujuze tu kuna ngoma mpya ambayo inakuja humo ndani, yuko Diamond Platnumz pamoja na bwana Ommy Dimpoz kwa pause mini samba. See you next time.